Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Na mayangani na biso ya lelo.
Siku ya leo tutasoma maneno ya Mungu.
Lelo tokotanga liloba ya Nzambe,
Tusome katika kitabu,
tokotanga na kati ya Bible,
fungue Biblia zetu tuangalie.
totala na kati ya ba Bible na biso,
Tusome Luka Mtakatifu
totanga na Luc
22
22
31 hadi 32.
31 ti 32.
Hapo ndipo tutasoma.
Wana nde tokotanga.
Tusome.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Amen.
Amen. Baba, asante kwa siku ya leo ambapo tumeweza kuona tena neema yako ya kuweza kusimama mahali hapa. Mtakatifu, tunasema asante kwa maneno yako mazuri ambayo umeweza kutupa, na asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu. Basi kwa wakati huu ni wakati mwingine tumepata neema kusimama hapa ili kusoma maandiko matakatifu, kwa sababu tunajua ya kwamba hatuwezi kuishi bila maneno yako, maneno yako ya uzima. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, na utabariki yule ambaye atakayeweza kusikia maneno yako, na utatubariki sisi wote. Ni kupitia jina lako tunaomba hivyo, amen. Basi maneno ya Mungu
Liloba ya Nzambe
yanatuambia hapa katika Luka 22
ezoyebisa biso na kati ya Luc 22
31 hadi 32,
31 ti 32,
ikasema eti ya kwamba akasema,
elobi, alobi: Simon,
Simoni, tazama shetani amewataka ninyi
yoka, Satana asengi yo
apate kuwapepeta kama vile ngano,
azwa kolia bino lokola blé.
lakini
Mpona
nimekuombea wewe
na bondeli mpo na yo,
ili imani yako
mpona kondima na yo
isitingike,
eningana te,
nawe utakapoongoka
mpe ndenge yo kobima
waimarishe ndugu zako.
mpona osunga bandeko na yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Neno la leo tutaongelea kudaiwa na shetani.
Liloba ya lelo eza mpona kofutisama na Satan.
Kudaiwa na shetani.
Kofutisama na Satan.
Kwa nini shetani anatudai kila siku?
Mpona nini Satan asengaka biso chaque jour?
Kwa nini anatutaka kila siku?
Mpona nini asengaka biso chaque jour?
Nilishasikia ushuhuda ambao mumeutoa hapa.
Nayoki témoignage bopesi esika oyo,
Na sio tu ushuhuda, inaonekana tena ni ombi.
mpe eza kaka témoignage te, eza kaka libondeli.
Ni mahitaji ambayo mko nayo.
Eza ba sujet oyo ba requête oyo boza na yango.
Yanaonyesha tu kwamba shetani anatutafuta usiku na mchana.
Ezolakisa Satan azoluka biso butu mpe moi.
Kwa nini anatutafuta kila siku?
Mpona nini alukaka biso chaque jour?
Hilo ni swala ambalo tunaweza kujiuliza.
Wana eza motuna tokoki komituna.
Kwa nini shetani anatafuta kila siku?
Mpona nini Satan alukaka biso chaque jour?
Na kwa nini anatudai?
Mpona nini afutisaka biso?
Shetani anatutafuta kwa sababu anajua kwamba tulimkimbia.
Satan alukaka biso mpo ayebi tokima ye.
Tulipookoka tukakubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu,
Ere tondimelaki Yesu, tondimili Yesu Nkolo mpe Mobikisi na biso,
tujue kwamba tulisaini mkataba wa kupigana na shetani.
toyeba tosalaki signature mpona kobunda na Satan.
Tulisaini kwamba tunaanza vita kati yetu na shetani.
Tosalaki signature bitumba biso na Satan.
Na ndiyo maana najua kwamba tangia ile siku
Na bongo nde ayebi depuis mokolo wana
tulishapata yani baba mwingine.
tosi tozwi papa mosusu.
Na najua kwamba hawezi kututenda kitu chochote bila kumuomba baba yetu ruhusa.
Ayebi akoki kosala biso eloko moko te soki asengi permission epai ya Nkolo te.
Hayo tutayaona tukisoma maandiko matakatifu.
Soki totali mikanda misantu tokomona makomi wana.
Tutaona jinsi shetani huwa anajipenyeza katikati, anaenda kwanza kwa Yesu Kristo.
Tokomona ndenge Satan amikotisaka na katikati aketi epai ya Yesu Kristo,
Anakimbilia kwanza kwa Mungu.
akimeli epai ya Nzambe.
Kisha analeta mashtaka, amekwisha, yani ameshayaandika.
Sikoyo ye ake epai ya Nzambe, aye komema bama.
Ujue kwamba shetani ni mshtaka.
Satan azalaka moto oyo afundaka biso.
Unaposhtakiwa sehemu yoyote, ujue kwamba huyo ni shetani amepeleka malalamiko yake.
Ele bafundi yo place nyonso, yeba aza Satana oyo akei kotika kolela na yo mpona eloko nyonso Satan abongisaka.
Kila kakitu anapanga. Anajua huyu nitampata hivi.
Ayebi soki nabongisi boye nakozwa oyo.
Huyu ikiwa na raha katikati yake
Oyo soki aza na esengo na kati ya bomoi na ye,
ni kwa sababu Mungu amembariki.
mpo na Nzambe apamboli ye,
Ni kwa sababu Mungu amemtendea hiki.
eza mpo na Nzambe asali makambo ya boye.
Sasa anajisikia kwamba anafiera, anaanza anakaa anadunda ndani ya Yesu.
Sikoyo azoyoka esengo mpe fiere kozala esengo mwana na Nzambe,
Sasa na wakati angala anafanya hii,
mpe azosala boye.
anajiitaga ni Mkristo.
Ye azomibenga aza chrétien, azosala oyo, azosala mpe oyo.
Na angala anatenda na hii. Na iko natenda na hii. Basi acha sasa na mimi niende nimuonyeshe baba yake.
Nga mpe nakende kolakisa papa na ye,
Na mimi angalie kama baba yake hatampiga.
natala soki papa na ye akobeta ye te.
Acha nipeleke na mimi kwa mama yake.
Tika nakende koyebisa mama na ye,
Niangalie kama mama yake hatampiga.
natala soki mama na ye akobeta ye te.
Hayo ndio mashtaka ya shetani.
Yango wana nde kofunda oyo Satan afundaka, amemaka,
Anayaleta ili aangalie jinsi tutakavyofanya.
atala ndenge nini bakosala ye,
Angalie kama baba kweli atatuacha.
atala soki papa na biso akotika biso,
Aangalie kama kweli baba hatatupiga.
atala soki papa na biso akobeta,
Aangalie kama baba hatatukanyaga.
atala soki papa akofina biso te.
Lakini niwaambie, tuna baba mzuri.
Me nayebisa bino, tozala papa ya malamu,
Tuna baba mzuri ambaye hata watoto wangekimbilia kutushtaki,
tozala tata oyo aza tata ya malamu. Ata soki bake kofunda biso,
hata watu ambao maadui wanakimbilia kutushtaki,
ata banguna bake kofunda biso,
anasema nenda na kuruhusu, nenda ukamgusi.
mpe papa alobi natiki yo, kende yosimba ye.
Lakini mimi mwenyewe sipiganaki.
Me nga moko nabundaka te.
Mungu hapiganaki.
Nzambe abundaka te,
Mungu hamjaribu mtu.
Nzambe amekaka mutu te,
Lakini anamwachilia yule mshtaka,
me atikaka mofundi na biso, apesi ye na place esika.
anampa nafasi. Anamwambia, unasema ni kwa sababu ya hiyo, basi nenda umguse peke yako.
Olobi mpo na yango, kende osimba yo moko,
Wewe ndio umguse peke yako.
yo moko kende osimba ye.
Kisha uniletee ripoti.
Apres opesa nga
Na hivyo shetani anafanya.
rapport. Nde yango wana Satan asalaka,
Anajaribu, anajaribu.
azomeka, azomeka.
Mwisho anapoona kwamba hakuna anasimama imara,
Ele amoni ameki yo, amoni otelemi ngwi, azongi nsima, akimi lisusu epai ya Nzambe.
anarudia nyuma. Anakimbia tena kwa baba. Anamwambia, nimeona kwamba huyu ndugu
Namoni mutu oyo,
nimeshindwa.
nazokoka te,
Basi nakuachia kwanza, nitajaribu siku nyingine.
natikili yo nano Nzambe, nakosimba ye mokolo mosusu.
Kisha anarudi.
Mpe azongi nsima,
Kisha anarudi.
azongi nsima.
Wala anakimbia anamwambia baba, lakini nimeona kabisa amenyenyekea.
Ubie akimi ayebisi Nzambe, namoni mutu wana akiti
Lakini hapa anajua kwamba ameshindwa.
wana, ayebi akoki te, mpe akoloba bosolo te.
Na hata sema ukweli wote. Atakuja kumwambia tu, nimeona kwamba mtoto wako mara amebadilika.
Akoya koyebisa kaka Nzambe, namoni kaka mwana na yo achange
Na basi anarudi nyuma.
mpe azongi nsima.
Sasa hapa tunataka tusome vizuri.
Awa tolingi totanga malamu.
Hapa tumesoma katika kitabu cha Luka 22
Awa totangi na Luc 22
31 na 30 hadi 32.
31 ti 32.
Hapo tutaona kwamba Yesu Kristo
Tokomona Yesu Kristu
siku hii alikuwa na wanafunzi wake.
ezalaki mokolo aza na batoma,
Ilikuwa ni siku ya Pasaka.
ezalaki mokolo ya Pâques,
Wanakaa katika chumba
bazova na kati ya chambre oyo chambre baliaka mikate,
eti cha kulia mikate. Anasema mikate isiyotiwa chachu.
mapa oyo batiaka levure te.
Yaani ilikuwa ni siku ya Pasaka.
Ezalaki mokolo ya Pâques.
Yesu Kristo anakaa na wanafunzi wake.
Yesu afandi mbala moko amoni Juda
Alishakwenda kuchukua pesa
asi ake kozwa mbongo na maboko ya Satan mpo na ateka Yesu.
kwa huyu shetani ili aweze kumuuzisha. Na Yesu Kristo alimwambia,
Mpe Yesu ayebisi ye,
wote wanafunzi wakazunguka wakaangaliana,
batoma nyonso batalani,
wakasema haiwezekani, kuna mmoja wetu atakuuzisha, akuue, haiwezekani.
ekosalema te, moko na biso ateka yo, baboma yo, ekosalama te.
Wakabishana wao kwa wao.
Bango na bango bakomi kodiscuter.
Lakini Yesu Kristo hakujali, aliwaacha.
Me Yesu alandi bango te, atiki bango.
Na hapo huyo huyo usiku
Kaka na butu wana,
neno la Mungu linatuambia kwamba ili alionyesha mara mbili.
liloba ya Nzambe eyebisi biso, alakisi bango deux fois.
Mara ya kwanza akamuonyesha Petro kwamba usiku atamkana.
Ayebisi kaka na Simon na butu akowanga na ye.
Alimwambia utanikana usiku, utanikana.
Pierre, okowanga na nga na butu oyo, okowanga na nga.
Petro alikataa akasema kwamba mimi siwezi.
Pierre aboyi, alobi nga na kowanga na yo te.
Akamwambia mimi hata wenzetu hawa
Ayebisi Yesu, ata baninga na nga oyo bakoki kowanga na yo, nga nakoki kowanga na yo te.
wanaweza kukukana wewe, lakini mimi siwezi kukukana. Na wenzake wote nao wakasema hivyo hivyo.
Mpe baninga na ye balobi te, biso tokoki kowanga na Yesu te,
Nao wakasema na sisi hatuwezi kukukana.
biso tokoki kowanga na yo te, biso mpe tokoki kowanga na yo te.
Na sisi hatuwezi kukukana. Lakini aliyajua yeye mwenyewe kwamba watamkana.
Me Yesu ayebaki ye moko bakowanga na ye.
Basi akasema tumemaliza kula chakula.
Ayebisi bango tosisi kolia bilei, bayembi nzembo.
Wakaimba wimbo. Walipomaliza kuimba wimbo, wanatoka nje ya nyumba, wako wanaelekea mlima wa Getsemani.
Après koyemba nzembo, bakei libanda, na libanda ya ndako, bazokende na kati ya ngomba ya Getsemane.
Akawaangalia,
Atali bango
akamwambia tena Petro,
mpe ayebisi Simoni,
Simoni wa Yohana, utanikana?
Simoni mwana ya Jean, okowanga na nga?
Akaangalia akasema, mimi sehemu yoyote, hata kwenda prison sisi tutaenda sisi wote,
Ngai oyo place nyonso, ata kokende na kati ya boloko tokokende, ata na boloko ngai naza prêt tokokende,
hata gerezani mimi niko tayari, hata wenzetu hawa wakikuacha mimi sikuachi.
ata baninga na ngai batiki yo, ngai nakotika yo te.
Ndiyo Yesu akasema, mimi
Ya solo Yesu alobi,
ninajua ninayoyasema,
nayebi oyo ngai nazoloba,
ninajua ninayoyasema.
nayebi oyo ngai nazoloba.
Mnaweza, kama kuna mtu ambaye anaweza kusomea Mathayo 26 30, 30 tu.
Soki moto akoki kotanga Matthieu 26 30
30.
Ndiyo 30 hadi usome hadi 35.
30 ti 35.
Inasema hivi.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji, na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, Amin nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Amen.
Amen. Wote wakasema vivyo hivyo, yaani hatutakukana.
Bango nyonso balobi na Yesu bakowangana te.
Lakini ukiendelea kusoma maandiko
Mais soki ozotanga na kati ya Matthieu,
utaona kwamba mwisho walimkana Yesu Kristo.
okomona na suka bawanganaki Yesu.
Basi turudi hapa kwenye sujet yetu ambayo tumesema.
Tozongi sikoyo na thème na biso,
Tunasema hapa kwamba shetani
tolobi Satan
kwa nini anatutafuta?
mpona nini alukaka biso.
Na hapa natafuta kuongelea maneno ine zaidi.
Awa nalingi nasola mpona makambo mine oyo ya motuya.
Kuna maneno ine ambayo nimeyagusa katika neno hili ambalo nimeweza kusoma katika kitabu cha Luka 22:31 hadi 32.
Paza makambo oyo esimbi nga na kati ya Luc 22 31 ti 32.
Pointi ya kwanza inasema kwamba
Ya liboso elobi
eti shetani angeliweza kumpepeta,
Satan alingaki alia ye.
eti angeweza kupepeta imani ya Petro
Soki alingaki kolia kondima ya Pierre
na wenzake.
mpe na baninga na ye.
Tunajua ngano sisi wote,
Toyebi ba blé.
na kama hatujui ngano tunajua mpunga. Tuseme kwanza mpunga.
Soki toyebi blé te, toyebaka loso.
Kusema kweli mpunga ili usage, kusema upate mchele,
Mpona loso otia yango, otuta yango, ozwa loso, obimisa yango na poso, ozwa loso.
kwa mama ambao wamezaliwa kwetu
Bao babotami na bamboka
wanajua kabisa, wanajua walikuwa na hii mashini ya kupiga na mikono hivi,
bayebi ndenge batutaka loso.
kusema watwange kabisa mpunga wa ugeuze, watoe ndani mchele.
Mpona kotuta loso eya vraiment loso ya kolia, ezalaka mosala makasi,
Hii ni kazi kubwa zaidi, ni kazi kubwa zaidi.
ezalaka mosala makasi.
Na kusema ule mchele utoke ndani,
Mpona loso ebima na kati ya poso,
kuna michele moja ilikuwa inatoka ndani balisha iponda,
bazalaka baloso mosusu ebimaka na kati ya poso esi ebukani bukani.
lakini kuna zingine zilikuwa zinatoka ziko nzima kabisa,
Mais loso mosusu soki otuti yango ebimi kaka moko moko na mobimba.
lakini nafikiri mwili haikuwa inauma.
Eske okanisi nzoto na bango eswaki te?
Nayo ina mwili inauma.
Mpe nzoto na bango mpe eswaka.
Kusema ngozi itoke,
Mpo na poso ya na loso elongwa, etikala kaka loso ya pembe, ezalaka bitumba makasi.
kubaki mchele mwenyewe ni vita vikubwa. Na sisi wanadamu ni hivyo.
Biso mpe bato eza bongo. Amen.
Shetani alimtafuta Petro na wenzake kusema kwamba awaponde.
Satan alukaki Petro mpe baninga na ye mpo na afina bango,
Sio kwa raha pa, ni kuponda.
kofina bango na esengo te, kofina vraiment
Ni kuponda.
eza kofina.
Sisi ambao tunajua, tumetoa mfano wa mpunga, hata tukamata nani, tuseme kwamba tulete mfano labda wa dhahabu.
Biso oyo toyebi ba exemple ya loso, totika toloba kaka na diamant.
Dhahabu, kusema uipate kabisa dhahabu hii,
Diamant mpona ozwa yango ezalaka na mosala makasi, ekɔtaka na kati ya moto
kuna kazi nyingi sana. Inapita ndani ya moto. Na hapo kabisa ili uje upate dhahabu
mpona ozwa sikoyo diamant kitoko, bazalaka misala makasi.
kuna kazi nyingi sana. Na sisi kusema kwamba tushinde huyu shetani
Biso mpo mpona togagner Satan,
ni lazima tupitishwe ndani ya moto.
il faut toleka na kati ya moto.
Na kwa kupita ndani ya ule moto, mjue kwamba kuna hasara,
Na kati ya moto wana pazalaka pasi, paza butelesi.
kuna majeruhi, kuna wamoja wanatoka mle ndani washakuwa vilema,
Bamosusu bakolongwa na moto wana bakomi ba handicapé.
kuna wengine wanatoka mule kabisa wako vizuri, lakini mwili umepondekana.
Mais bamosusu okomona bango babimi na kati ya moto wana baza bien, mais nzoto ebukani.
Lakini sisi wote tumepitishwa ndani ya moto.
Mais biso nyonso toleki na moto wana.
Na sasa huu ndio moto ambao mmetoka kusema hapa mnapitishwa ndani.
Nde moto oyo ngai nazoloba tozoleka na kati.
Lakini muamini kwamba pamoja na huyu Yesu Kristo
Mais bondima elongo na Yesu Kristu,
ushindi upo.
victoire ezali, victoire ezali.
Ushindi upo. Tusiogope, ushindi upo.
Tobanga te, victoire ezali.
Kwa sababu yeye peke yake Yesu Kristo alishinda.
Alleluya. Mpo ye moko aganyaki. Alleluya.
Na ni kitu kizuri huwa napenda zaidi,
Eza eloko oyo nalingaka mingi.
kwa sababu tunapopitiwa ndani ya majaribu,
Ere tozoleka na kati ya mikakatano,
Yesu Kristo kwanza huwa anaona mbele.
Yesu na biso amonaka yango liboso.
Tusifikiri kwamba majaribu ambayo yanatupitia kwamba Yesu Kristo hayaoni, anayaona.
Tokanisa te mikakatano oyo tozoleka na kati Yesu amonaka te, amoni yango.
Na ndiyo maana hapa alimwambia Petro,
Yango wana ayebisi ye Pierre,
Tusome pointi ya pili.
totanga na sujet ya mibale.
Alimwambia kwamba tayari nimewaombea.
Ayebisi Pierre, deja nabondeli mpo na bino,
Nimewaombea.
nasi nabondeli mpo na bino. Aleluya.
Shetani anawatafuta ili awapepete kama ngano.
Satani azoluka bino alia bino lokola ngano, lokola bleu.
Lakini nimekuombea wewe
Me nabondeli mpo na yo,
ili imani yako isitindike.
mpona kondima na yo ele ekweya te,
Yaani imani yako isizame.
mpona kondima na yo elala te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kumbe tuna muombezi.
Toza na mutu oyo abondelaka mpo na biso.
Kumbe tujue shabaha kabisa wakati tunapopitia ndani ya shida,
Toyeba ele ozoleka na kati ya mikakatano,
tujue kuwaambia marafiki zetu,
toyeba koyebisa baninga na biso,
tujue kuambia watumishi wa Mungu
toyeba koyebisa basali ya Nzambe mpo bakoba mpe kosambela mpo na biso.
ili wapate kutuombea. Tujue kumwambia huyu Yesu Kristo
Mpe toyeba koyebisa, kofungola monoko koyebisa Yesu
ili apate kutuombea,
mpo na asambela mpo na biso.
kwa sababu vita hatuwezi kuvishinda peke yetu.
Aleluya. Mpo na bitumba tokokoka biso moko te,
Hatuwezi kushinda vita peke yetu,
bitumba tokokoka yango biso moko te.
kwa sababu shetani yeye mwenyewe hapigani peke yake,
Satan abundaka ye moko te, azalaka na basoda na ye oyo basalisaka Satan, aza na bamilitaire ya ndenge na ndenge.
ana wanajeshi wake ambao wanaomsaidia, ana makamanda wa kila aina. Sasa na sisi ni lazima tuwe na makamanda wetu.
Biso mpe ifo tozala na bamilitaire na biso. Aleluya.
Uwe unajua ya kwamba lina kamanda Ibrahimu yuko sehemu fulani.
Oyeba naza na militaire na ngai Ibrahimu aza place boye.
Uwe unajua kwamba lina kamanda Mojo yuko sehemu fulani.
Oyeba naza na militaire na ngai Claude aza place boye.
Najua kwamba Filomena yuko sehemu fulani.
Oyeba toza na papa Kitabwini aza place boye.
Anyesi yuko sehemu fulani.
Toyeba oyo toza na mama Kesi aza place boye.
Na Kezia vivyo hivyo.
Oyeba mama Marina aza wana na Sunano.
Wote tujue kwamba tuna makamanda wetu.
Toyeba toza na bajeshi na bamilitaire na biso.
Kamanda Role yuko wapi?
Colonel na biso, general na biso, papa Lore aza wapi?
Rola, komanda general yuko wapi?
Commandant general na biso aza wapi? Oh Jésus.
Leta kikosi ili kifanye kazi.
Pona bakutana basala mosala.
Panga wanajeshi ili wafanye kazi.
Mosala oyo ya bamilitaire eza kosala mosala.
Na maombi inaanza.
Mabondeli mpe ebandi.
Tunapiga magoti. Tunaombea shida.
Tofukami, tobandi kobondela mpona mikakatano, mpe mikakatano elongwe, mpo toza na oyo asambelaka mpona biso.
Na shida inatoweka. Kwa sababu tunaye mwombezi. Petro akamwambia, Yesu akamwambia Petro,
Aleluya. Pierre ayebisi, Yesu ayebisi Pierre, nabondeli mpo na yo,
nimekuombea. Nimekuombea na ndugu zako.
nabondeli mpo na bandeko na yo.
Kumbe tunao waombezi.
Toza na bato oyo babondelaka mpo na biso.
Wakati mwingine tunapitia ndani ya shida,
Ere tozoleka na kati ya mikakatano,
tunategwa, tunategwa, tunavuka.
soki tokei, tokei, tokei ti topombwi place wana.
Mwisho wa asubuhi tunaamka tunasema, nimesikia leo nimeponywa.
Haleluya. Na ntongo tolamuki, tolobi nabiki.
Na kweli niwaambie mimi leo nimesikia asubuhi usiku nimeponywa zaidi.
Haleluya. Nayebisa bino lelo, butu ya lelo nabetami makasi,
Lakini vita hiyo sikuishinda peke yangu.
me bitumba wana naganye nga moko te. Haleluya.
Labda maombi yako yamenisaidia usiku.
Ntango mosusu mabondeli na bino nde esalisi nga na butu ya lelo.
Labda maombi ya Yesu Kristo yamenisaidia usiku.
Ntango mosusu mabondeli ya papa na nga Nkolo Yesu nde esalisi nga.
Na ndiyo maana nimesimama hapa.
Yango wana natelemi liboso na bino.
Isingelikuwa hivyo singelisimama hapa.
Soki bongo te, nalingaki natelema place oyo te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Kombo na Yesu ezwa lokumu.
Siku moja nilikuwa Afrika,
Mokolo moko nazalaki na Afrike,
mke wangu akaumwa, tukasema twende Uvira ili apate matibabu.
mwasi na nga abeli, tolobi tokende na Uvira mpo nazwa lisalisi.
Nilipofika Kavimvira, tunashuka ndani ya gari,
Ere nakomi na Kavimvira, tokiti kaka na rond-point wana na mutuka,
tunakutana na watumishi wa Mungu wawili.
tokutani na basali ya Nzambe mibale, nayebi bango te,
Siwafahamu kabisa. Wanasimama tayari na Biblia.
baza na Biblia na maboko,
Wako wanachunga.
bazozela.
Nashuka ndani ya gari.
Nakiti kaka na mutuka,
Naona wanakuja wananiangalia.
namoni baye batali nga, batali mwasi na nga,
Wakaangalia mke wangu. Wakasema, ndugu,
bayebisi nga: ndeko, Nzambe atindi biso epai na bino.
tumetumwa kwenu.
Aleluya.
Nikashtuka nikasema, mmetumwa kwangu?
Na kamwe, batindi bino epai na nga?
Nimefanya nini jamani?
Nasali nini bandeko na nga?
Hapana, tumetumwa kwako.
Me te, osali eloko te, batindi biso epai na yo.
Basi tushuke twende nyumbani
Tokita na tokende na ndako
ili tuongee.
mpona tosolola.
Tukashuka tukaenda nyumbani.
Tokiti tokende na ndako.
Wakaniambia kwamba wametumwa na huyu Mungu,
Bayebisi nga batindami na Nkolo, na Nzambe na biso.
kwamba Mungu aliona vita vyetu
Nzambe amonaki bitumba na biso,
akaona kwamba hatuwezi kuvishinda peke yetu,
amonaki tokoganye biso moko te.
kumbe wao waje mbele,
Sikoyo bango baya liboso na biso, baya kosambela mpo na biso, mpe bitumba esila place wana.
waje watuombee na vita vinaishia pale.
Amena, aleluya.
Amen. Yesu Kristo alianza kupigana vita mbali sana.
Yesu Kristo abandaki kobunda bitumba kala.
Mimi akili zangu zinanituma tu niende kwa waganga,
Ngai makanisi na ngai etindi ngai nakende kaka na baminganga,
lakini Mungu ambaye anaona mbali
me Nzambe amonaka mosika,
aliona kwamba hivi vita sio kwenda kwa waganga,
amonaki bitumba oyo eza kokende na hopitali te.
mimi ndio mganga mkubwa,
Ngai nde naza monganga monene,
na hauhitaji kutumia dawa nyingine yoyote.
mpe okoki kosimba ata kisi moko te.
Dawa yako ni maombi.
Kisi na yo eza mabondeli. Aleluya.
Tukaomba pamoja,
Tobondeli elongo, tobondeli elongo,
tukaomba pamoja, na tangia hapo tukapata amani.
kaka place wana tozwi kimia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Hivyo ndivyo Yesu anafanya,
Bongo nde Yesu asalaka,
anatupigania vita pasipo kujua.
abundelaka biso sa koyeba.
Neno lingine la tatu hapa
Liloba misato elobi
ambalo Yesu Kristo alimuonyesha Petro,
oyo Yesu Kristo alakisi Pierre,
alimwambia kwamba angeweza kubadilika,
ayebisaki ye alingaki achange,
angeliweza kupata kazi nyingine.
alingaki azwa mosala mosusu,
Alitaka kwanza Petro abadilike.
alingaki Petro abongwama.
Unajua Petro alikuwa na tabia nyingine,
Pierre azalaki na bizaleli mosusu, azalaki na komimona,
alikuwa na kiburi ya kujipenda sana na kuonyesha kwamba yeye yuko kutoka.
komilinga. Alakisi ye nde aza likolo.
Alikuwa anajitia pahali zaidi pa Yesu Kristo.
Ye abandaki komitombola koleka Yesu Kristo.
Wakati alikuwa anatembea na Yesu Kristo, alikuwa anaona kwamba yeye karibuni nilingane na Yesu Kristo.
Ye ndenge abandaki kokende elongo na Yesu, abandaki komona ngai mpe naza lokola nga.
Wakati alitembea juu ya maji, asema mimi nilitembeaga juu ya maji.
Ere atamboli likolo ya mai, alobi ngai natambolaki likolo ya mai.
Na akaanza kujisikia kwamba naye anaisha kuwa na nguvu nyingi.
Abandi koyoka ye mpe asi akomi na makasi ebele.
Sasa hakujua kwa nini Yesu Kristo alimpenda.
Ye ayebaki te mpo na nini Yesu alingaki ye.
Akaanza kuona wenzake wote kama wako chini.
Abandi komona baninga na ye lokola baza na se na ye.
Hao wakina maji wakikuacha,
Bato oyo lokola bamama oyo bakotika yo,
hao wanaweza kukuacha, lakini sio mimi.
bango bakoki kotika yo, me eza ngai te.
Mimi siwezi.
Ngai oyo natika yo Yesu,
Hata tukienda jela mimi niko na wewe.
ata toke na boloko nakozala elongo na yo.
Mahali popote utaenda mimi niko.
Esika nyonso tokokende elongo,
Lakini hawa wakikuacha, uko na mimi.
me bango bakotika yo. Oh Yesu, nga nde.
Anajipendekeza zaidi
Ye nde azomimonisa pembeni ya Yesu.
na kuona kwamba yeye ndo ana imani nyingi kuliko wenzake.
Ye nde aza na kondima koleka baninga.
Na ndio maana Yesu Kristo alitaka kwamba naye apate fundisho.
Yango wana Yesu alingaki ye mpe azwa mayele.
Akamwambia usiku huu
Ayebisi ye ozala moto ya
kabla jogoo hajawika
na butu ya lelo sa soso koganga, okowanga na nga, okowanga na nga 3 fois.
utanikana, utanikana mara tatu Petro. Na hayo yamefika.
Mpe yango ekomaki.
Lakini yeye alisema mimi hapana, wenzetu ndio.
Me ye awanganaki, alobi nga nakoki kowangana yo te, baninga nde, eza ngai te.
Wenzetu labda, lakini mimi hapana. Na wenzake nao wakasema na si ni hivi,
Baninga mpe balobi biso mpe tokowangana yo te, biso mpe tokoki kowangana yo te.
na si hatuwezi kukukataa. Lakini wote walimkana
Me bango nyonso bawanganaki Yesu
ili apate kuwaponda.
mpona abuka bango.
Yesu alitaka kumwonyesha Petro kwamba yuko ngali chini sana.
Yesu alingaki kolakisa Pierre aza na se,
Alikuwa anataka amtengeneze
alingaki abongisa ye
ili aliongoze boma,
mpona
yaani aongoze wanafunzi wake.
alakisa baninga na ye nzela.
Alitaka Petro nyuma ya kubadilika tabia yake
Alingaki Na nsima Pierre kobongola bizaleli na ye,
awe mtumishi wa Mungu mwenye heshima,
azala mosali ya Nzambe oyo akozwa lokumu,
awe mtumishi wa Mungu mwenye kuwaheshimu binadamu
azala mosali ya Nzambe oyo akopesa baninga respect,
na kuona wenzake nao kwamba wanastahili.
komona baninga lokola bango mpe bakoki.
Na mwisho,
Na suka
pointi ya 4,
na ya mine,
Mungu alimwambia kwamba atapata kazi,
Nzambe ayebisi ye kozwa mosala.
na kazi yake haikuwa kazi nyingine,
Mosala na ya Pierre ezalaki mosala mosusu te,
ilikuwa ni kuongoza watu,
ezalaki mpona kokamba bato, ezalaki mpona kokamba bandimi, ezalaki mpona kotonga lingomba.
ilikuwa ni kuongoza waumini, ilikuwa ni kulijenga kanisa. Siamini, sijui kama na wewe uko hapo.
Nayebi te yo soki oza wapi,
Sijui ikiwa na wewe una tabia ya kuwashusha wengine.
nayebi te soki yo mpe oza na bizaleli ya kokitisa bamosusu,
Sijui kama na wewe una tabia ya kuwaona wengine kwamba tu hawafai, hawa wanaenda kufanya nini kanisani.
nayebi te soki yo mpe ozomona baninga lokola baza na ntina te, bazokende kosala nini na eglize.
Hivyo ndio jinsi Wakristo wa leo wanakuwa.
Lelo nde bandimi bakomi bongo, bazomona baninga baza na ntina te.
Kila mtu anajiona kwamba yeye tu.
Mutu na mutu azomimona ngasi kaka.
Hao wanaenda kwanza kufanya nini kanisani?
Bato wana bazokende kosala nini na eglize?
Wao wanakaa nyumbani tu.
Bavandaka na bandako.
Sasa kama Yesu Kristo hakupeleka watu kama siye,
Soki Yesu amemaki bato lokola biso te,
akipeleka watu kama wale,
soki amemi bato lokola bango,
ndugu, mimi siui
bandeko na ngai nayebi te o
kusema kabisa fulani aende mbinguni
koloba mutu oyo akende na lola, ngai natikala,
kisha mimi nibakie. Aiwa, hii ni hasara kuu.
ekozala pasi, ekozala pasi.
Hii ni hasara kuu. Unasikia?
Oyoki yango?
Tayari wewe ulisha muamulia mwenzenu, unamshusha chini.
Yo sikoyo si okati seleka mpona moninga, ozokitisa ye na se.
Haujui kama na wewe ile kusimama ni neema ya Mungu.
Yo oyebi te soki otelemi ngwi eza ngolu kouta epai ya Nzambe.
Haujui kwamba na wewe shetani, Yesu Kristo akikuachia shetani kidogo utaanguka.
Oyebi te soki Yesu atikili Satan nzela okokweya.
Jamani, ikiwa yote tunayaweza,
Soki nyonso tozokoka,
tunayaweza kwa sababu ya Mungu anatupa nguvu,
tozokoka yango mpona ngolu ya Nzambe apesi biso makasi.
sio peke yetu.
Eza biso moko te, aleluya.
Na ndiyo maana Mungu Yesu Kristo alimuona Petro kwamba hawezi peke yake
Yango wana Nzambe Yesu amonaki Pierre akoka ye moko te
asipomwombea.
sa kobondela mpo na ye.
Na sisi kama tunaweza vita ni kwa sababu tunaombewa.
Biso mpe soki tozoganye mpona bazosambela mpona biso.
Acha kuwashusha wengine,
Tika kokitisa bamosusu. Amen.
waone wengine kama nao ni Wakristo.
Mona bamosusu lokola baza ba chrétien,
Iwapo wanayumbayumba katika shida, majaribu,
ata ndenge bazokende na mipepe ya ndenge na ndenge mpona bitumba, yeba yo mpe okoki koleka na kati ya mikakatano mpe komekama oyo bango bazomekama.
jua kwamba hilo jaribu na wewe lingekupata. Ayubu alipitia majaribu,
Job alekaki na kati ya komekama
lakini hakumwacha Yesu Mungu.
mpe Job atikaki ye Nzambe te.
Iwapo majaribu yako, shetani alikimbia kushtaki,
Ata komekama, Satan akimaki epai ya Nzambe kofunda Job, me Nzambe atikaki Satan, asimbi eloko nyonso ya Job, me Job atikaki, atelemi ngwi.
lakini Mungu alimwachilia, akagusa kila kitu, lakini alisimama imara.
Haleluya.
Maneno ya Mungu yanatuambia
Liloba Nzambe eyebisi biso
katika kitabu cha Yakobo 1:13
na Jakobo
nasema kwamba huyu Yesu Kristo wala Mungu hamjaribu mwanadamu,
1:13, Yesu oyo amekaka mutu te,
lakini kazi yake anayaacha majaribu yatupate.
me ye atikaka komekama Yesu ya biso.
Mungu anaacha majaribu yatupate
Nzambe atikaka komekama Yesu ya biso
ili tupate kujua yeye ni nani,
mpona toyeba, mpona tokoka koyeba ye aza nani,
ili tujue kumgeukia na tumtafute.
mpona toyeba kobaluka mpe koluka ye.
Mungu amejaribiwa zaidi.
Nzambe amekami mingi.
Yesu Kristo mwenyewe amejaribiwa.
Yesu bamekaki ye mingi.
Ukisoma Waebrania 2:18
Soki otangi na Bahebreu 2:18,
utaona kwamba Yesu Kristo amejaribiwa peke yake.
okomona Yesu bameki ye ye moko.
Na kwa sababu mwenyewe aliteswa,
Mpona ye moko anyokwami,
alipojaribiwa, neno la Mungu linasema kwamba eti aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
ere bamekaki ye, Yango wana liloba Nzambe elobi ye nde aza na makoki ya kosalisa baoyo bazoleka na kati ya komekama.
Yule mtu ambaye alishapita majaribu,
Moto oyo asi aleki na kati ya komekama,
nani huyo naye anaweza kukusaidia kwa sababu ameyapitia.
ye mpe akoki kosalisa yo mpona ye asi aleki na kati ya baprobleme wana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Kumbe tuendelee kuomba Mungu.
Na bongo tokoba kobondela Nzambe.
Tusisahau kwa sababu shetani anatutafuta.
Tobosana te mpona Satan azoluka biso.
Tupite tunasema basi Mungu, kwa sababu umeyaruhusu na mimi basi naanguka.
Mpona Nzambe, mpona boye ifo kaka nga mpe nakweya te.
Utakuwa kabisa wewe ulikuwa umeanguka zamani.
Ekozala yo si okweyaki kala.
Lakini wakati unapopitia majaribu,
Me ndenge ozoleka na kati ya komekama, tala ekulusu ya Yesu Kristu.
angalia msalaba. Angalia Yesu Kristo.
Tala Yesu Kristu na ekulusu.
Mwambie Yesu, niko mahali hapa.
Yebisa Yesu naza esika oyo.
Mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi.
Ngai nazokoka te, ngai naza moto ya masumu.
Lakini naomba unisaidie.
Me nalingi nguya na yo.
Uniokoe. Sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Na bongo totelema tosambela.
Naona muda wetu unakimbia zaidi.
Po tomoni ta na biso ekimi mbangu.
Petro kisha kupondekana,
Après pe tokobukama,
kisha kuongoka,
après pe tokotelema ngwi.
Yesu Kristo alimwambia kwamba utakaposimama
Yesu ayebisi ere kotelema,
uwaongoze wenzenu.
okamba baninga.
Utakapoongoka,
Ere kotelema,
utakapoongoka kabisa uwe kwenye mstari,
ere kobongwama vraiment kotelema na kati ya molongo ya malamu.
ujue kujishusha na kuwahesabu wenzenu nao kuwa ni watu,
Kokita mpe kotala baninga na yo baza na ntina,
ubadilishe tabia yako,
kochange bizaleli na yo,
basi hapo utawaongoza wengine.
na bongo nde okokamba baninga.
Na Petro alisimama
Mpe Pierre atelemaki
na akawaongoza ndugu zake.
mpe akambaki bandeko na ye.
Tunaona kama Petro alijenga makanisa. Yesu Kristo alipotoweka,
Ere Yesu na biso akufi,
Petro alisimama,
Pierre atelemaki,
lakini alipopata kwanza neema,
ezalaki mpo na ngolu.
Yesu alipomrudilia
Ere Yesu azongelaki ye kotuna ye, olingi nga?
na kumuuliza, je, wanipenda? Akasema, wajua nakupenda Baba, kwa sababu anajua kwamba alikuwa kabisa amepotea.
Ayebisi ye, oyebi nalingi yo. Mpo nayebaki abungaki vraiment.
Lakini akapata tena bahati ya pili
Mpe azwaki ngolu ya mibale.
na akapata neema na kusimama tena imara.
Mpe azwi ngolu wana kotelema ngwi.
Najua na wewe unapitia katika shida ni nyingi zaidi, na huko unaona kwamba huo moto hautauweza,
Nayebi yo mpe ozoleka na kati ya mikakatano, mikakatano ndenge na ndenge. Ozomona moto wana kokoka yango te.
lakini geuka, angalia msalaba wa Yesu,
Me baluka, tala ekulusu ya Yesu, tala ekulusu ya Yesu Kristu, pesa ye nyonso.
angalia msalaba wa Yesu na umupe yote, kama jinsi mama mtoto amemwambia angalia msalaba
Lokola mwana ayebisi mama na ye, tala ekulusu, mpe alimbisa nyonso.
na asamehe yote. Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Na bongo totelema tosambela.
Najua unahitaji zako, sijui shida zako unazo,
Nayebi oza na basije, nayebi te mikakatano oza na yango, me Nzambe ayebi yango.
lakini Mungu anazijua. Lakini Yesu aliziona mbele, na ndiyo maana ametuma ujumbe huu leo
Yesu na biso amonaki yango avant. Yango wana atindi message oyo lelo mpona tobondela mpo na yo, mpona tobondela na biso na biso,
ili tupate kukuombea, ili tupate kuombeana, na yeye mwenyewe yuko pamoja na sisi.
mpe ye aza elongo na biso.
Basi tufunge macho tuombe Mungu.
Tokanga miso tosambela.
Mtakatifu Bwana wa majeshi,
Nzambe ya likolo,
tunajua ya kwamba wewe wajua,
toyebi yo oyebi nyonso papa.
wewe unajua shida zetu,
Yo oyebi mikakatano na biso,
unajua kujipendekeza kwetu,
oyebi oyo posa na biso mpo na yo,
unajua tumeokoka namna gani,
oyebi tobongwami ndenge nini,
na unajua shida ambazo tunakaa nazo, unajua mahali ambapo tunasimama leo, unajua jinsi tumeanguka,
mpe oyebi mikakatano oyo evandi na kati na biso. Oyebi esika oyo totelemi lelo papa, oyebi ndenge tokweyaki,
unajua jinsi shetani anatafuta kutukanyaga,
oyebi ndenge Satan azoluka kofina biso,
anatafuta kutupepeta kama ngano,
alingi alia biso lokola ndenge baliaka loso.
lakini tuna imani ya kwamba unatuombea.
Me toza na kondima yo obondelaka mpo na biso.
Na ndiyo maana tunaomba kwa asubuhi ya leo, baba ambaye yuko mahali hapa, mama ambaye yuko mahali hapa, kila yeyote ambaye ana shida yuko nyumbani kwake, unamjua, unajua shida ambazo anazo, na tuna imani ya kwamba suluhisho ni wewe Yesu Kristo.
Yango wana tosengi na lelo, papa oyo aza esika oyo, mama oyo aza esika oyo, mutu nyonso oyo aza na probleme na bandako, oyebi ye mpe oyebi mikakatano ezoleka na kati.
Toyebi yo nde solution na biso.
Tunaharibu mipango ya ibilisi ipate kushindwa.
Tobebisi makambo nyonso ya Satan na kombo na Yesu Kristo.
Ni kupitia jina lako Yesu Kristo. Asante kwa sababu unajua.
Merci mpo yo oyebi biso.
Asante kwa sababu wewe ni mwombezi.
Merci mpo na yo obondelaka mpo na biso.
Asante kwa maombi haya ambayo tumeweza kuomba.
Merci mpo na mabondeli oyo tobondeli.
Tunajua ya kwamba utafungua.
Toyebi okofungola.
Shetani ameshindwa na mipango yake.
Satana akokoka biso te.
Shetani ameshindwa na mipango yake.
Satana si akwei na koleka na kombo na Yesu Kristo.
Kupitia jina lake Yesu Kristo. Tunaharibu mipango yake yote ambayo ameweza kutupangia, ambaye ameweza kupangia kila mmoja, na magonjwa mbalimbali na majaribu mbalimbali yashindwe kupitia jina lake Yesu Kristo.
Tobebisi makambo na ye nyonso oyo abongisi mpo na biso, oyo abongisi mpo na moko na moko na biso, maladi ya ndenge na ndenge, mikakatano ndenge na ndenge, tobebisi yango na kombo na Yesu Kristo.
Tunaomba hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Tobondeli bongo mpo na kombo na yo. Yo eza Nkolo mpe Mobikisi na biso. Amen.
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 Haleluya.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.